Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni makaburini kama unavyoona kwenye makaburi ambayo yanapatikana kwenye kijiji cha Nalingu, kata Nalingu, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo siku ya leo tumepata taarifa ya kijana mmoja ambaye anafahamika kwa majina ya Mahadhi Aliumbu kufariki dunia mara baada ya kuchomwa kisu akiwa kwenye mziki. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuchukulia taarifa zote na kufikishia hapo ulipo. Naitwa Karim Faida, mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Tafadhali baki nasi.
Hata sijui nielezee vipi, lakini kwa Allah ndo amekadiria, sina namna. Limenikuta, sina cha, sijui nisemeje, lakini nina masikitiko makubwa sana na huzuni nyingi.
Taarifa zinasemaje kuhusu kifo cha mwanao?
Taarifa ni kwa nipata kama saa 6 ya usiku, mwanangu mimi amechomwa na kisu. Kwa hiyo alipata kwamba amechomwa na kisu kwenye disco Ziwani. Basi pale mimi nikafanya process za usafiri, nikaenda hospitalini Ligula. Nimefika pale nikakuta madaktari wanaendelea na mapambano yao. Baadaye tena nikapata fursa kuitwa kuingia pale ndani. Nikahojiwa ni nani, nikaelezea kama ni mzazi wa mtoto ambaye ni mgonjwa.
Hali ulimkutaje? Ulimkuta mwanao?
Kwa maelekezo niliyopewa pale na dokta kwamba maana yake aliniambia kwamba huyu amechomwa na kitu cha ncha kali maeneo ya hapa. Kimegusa kwenye bandama ambayo mfanya damu imwagika nyingi nje na ndani. Matibabu ya haraka ni operation kama ingekuwa karibu, lakini mpaka anafika pale ilikuwa moyo usukumi. Maana yake daktari amehakikisha kwamba pale amefika amekufa.
Alikuwa anakusaidia kiasi gani mtoto wako?
Msaada mkubwa wa kimaisha na mawazo.
Pole sana.
Asante.
Haya, mtazamaji wa Faida Online TV, ni baba wa marehemu ambaye tunazungumza naye katika siku ya leo mara baada ya kuweza kutokea tukio ziwani akiwa kwenye mziki. Taarifa ndivyo zinavyosema. Baba anakiri kwamba ameenda hospitali na kukuta hali ya mtoto wake ikiwa si nzuri, na hivyo ametangulia mbele za haki, na hapa tunampeleka kwenye nyumba yake ya milele. Mwenyezi Mungu amrehemu na amweke mahala pema peponi. Amin. Naitwa Karim Faida, endelea kubaki nasi.
Ali Musa Mohamed maarufu Mnajaa, ni mkazi wa kijiji cha Nalingu na kitongoji cha Gurioni. Taarifa tumepokea kwa masikitiko kwa sababu ni kijana mwenzetu na ni ndugu yetu. Tunaomba vyombo vya ulinzi viendelee kufanya uchunguzi wa dhati kabisa ili kubaini tukio hili nani amefanya, ili tukomeshe hivi vitendo ambavyo vinaendelea, kwa sababu sio vitendo ambavyo vya kiungwana. Ni mtu mstaarabu na hana matukio yale ambayo ni mcheshi.
Mimi naitwa Masudi Selemani Hamisi, mkazi wa Nalingu hapa mtaa wa Milambo.
Taarifa ya kifo umepokeaje baba?
Taarifa ya kifo nimeisikia taarifa ya kifo toka saa 6 ya usiku kwamba mtoto wa Ali Humbu amechomwa na kisu kwenye muziki huko Ziwani. Kwa hiyo tulistuka sana kwa kutokana na kifo cha ghafla, kwa hiyo hatukutegemea.
Una chochote cha kuwashauri pengine vijana kwenye masuala kama haya?
Ushauri wangu vijana katika sherehe sherehe sana wasihudhurie, kwa sababu kuna madhara makubwa. Kuna watu wengine wanachukua sheria mkononi.
Nikushukuru baba.
Asante.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Mnaka, ni mkazi wa kijiji cha Nalingu na kata ya Nalingu. Kiujumla tukio hili nimelipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu ukiangalia ni tukio ambalo limekuja ghafla. So tumeshinda naye mchana wote, jioni ameenda kwenye burudani. Nijaribu kuwashauri kwamba wasiwe wanatumia sana hivi vilevi hasa kwenye kumbi hizi za burudani. Kwa sababu kwenye hizi kumbi za burudani ukiwa unatumia hivi vilevi basi kumekuwa na hizo changamoto ambazo zimekuwa zikitokea.
Kwa majina naitwa Salum Athmani Tota, ni mwenyekiti wa kijiji cha Milamba, kijiji ambacho marehemu ilikuwa anaishi. Kwa hiyo hili tukio tumelipata jana usiku namo saa kama 7:30 za usiku. Alienda huko kwenye starehe zake ziwani, alienda kwenye rumba. Kwa hiyo huko ndo akakutana na mtu asiyejulikana, kwa hiyo akamjeruhi kwa kumchoma kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo tulipokea taarifa, basi kwa kweli kwa mbali hatukuweza kusema lolote, lakini tulisikitika sana kwa jambo lilomkuta mwenzetu, sababu ilikuwa tunashirikiana naye, ni mtu mwenye kuchapa kazi na mtu wa watu. Kwa hiyo tulisikitika au tunasikitika mpaka sasa hivi tuna majonzi makubwa kumpoteza huyo kijana. Ushauri wangu kwa vijana, kikubwa kwanza, wanapoenda katika kumbi za starehe wawe makini, wasio watu ovyo ovyo, ugomvi ugomvi, yani nawashauri sana wakifika kule wawe watulivu, wajue walichoendea nini. Kwa hiyo wakimaliza starehe warudi nyumbani kwa usalama zaidi. Chanzo sikijui kwa kweli, sababu kule ilikuwa fanyika tukio ni mbali kidogo na huku, na mpaka sasa hivi taarifa za watu sijazipata kwamba chanzo ni nini.
Kwa upande wa Faida Online TV, tunaendelea kuwasiliana na jeshi la polisi ili kuweza kujua nini hasa chanzo cha tukio hilo. Naitwa Karim Faida Na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Asante na kwaheri.